Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Leo tumekuja kupiga story na mama yetu, Mama Hasani, mama ambaye anasema yeye alikuwa ni mtu wa dini lakini ushirikina ulimtoa kanisani. Leo tunapiga naye story, mama ambaye alipewa cheo baada ya mchungaji kumtaka kimapenzi akakataa. Mchungaji aliona kama anadhalilika, akaamua kumpa cheo fulani hivi kanisani. Kuna matukio fulani ambayo aliyafanya kanisani pale. Leo tumekuja kupiga naye story sasa tujue matukio gani hayo. Mama wa Hasani, ilikuwa kuwaje?
Pale baada ya kumkataa yule mchungaji, kwa sababu nilikataa kata kata, sikutaka kabisa kuwa na mahusiano na mchungaji. Basi kutokana na yule mchungaji alikuwa anajua kila kitu mimi ninakijua. Kuhusu make nimefanya miaka mingi kazi pale. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa mambo mengi. Kwa hiyo akanipandisha cheo kingine. Akanitoa cha sadaka, akawa amenipandisha cheo cha kuwatafuta watu wa michongo. Yaani wa michongo. Nikisema watu wa mchongo ni kwa mfano, kuna nyimbo fulani hivi ya msanii mmoja ambaye aliimba hapa Tanzania ya dini, ambayo mtoto anaombewa, yani mtoto kabebwa kabisa. Unamwona mtoto kabebwa mgongoni, kumbe sio mtoto yule, ni joka. Kwa mchungaji anavyoomba pale, yule mtoto anabadilika, anakuwa nani? Anakuwa joka. Na joka lenyewe ni kubwa ambalo wewe ujue kwamba ni mchongo. Joka hawezi kutembea kwenye simenti, kwenye tiles. Lakini lile joka unajikuta linatembea. Kwa watu moja kwa moja wanaamini nini? Lile kanisa. Kwa mwisho wa siku ule mchungaji akaniita akaniambia, sikiza nikwambie, wewe umekaa na mimi muda mrefu na unajua siri zangu nyingi. Kwa hiyo na hili kanisa letu ili lijae, tunatakiwa tufanye jambo. Ndio nikamuuliza jambo gani? Kwa hiyo tafuta watu. Hao watu tutakuwa tunawalipa. Kwa hiyo mtu anakuja pale saa nyingine ni mautiuti, anaumwa kabisa, yani hoi. Mchungaji anapiga maombi ya kwanza, anapiga maombi ya pili, maana tunakuwa tumeshampanga yule mtu kwamba tukipiga maombi ya kwanza, tukipiga maombi ya pili, maombi ya tatu utasimama.
Anyway, nikatishe kidogo mama Hasani. Twende kwenye hili joka. Maandalizi yake yanakuwa kwa vipi? Yaani unamwandaa vipi huyo mtu mpaka anafikia hatua kukubali yeye kuweka joka lake mgongoni? Kwa mfano, hiyo nyimbo unayosemea huyo msanii tuliona mama ameingia kanisani ana mtoto mgongoni, mchungaji akamwambia weka mtoto pale chini, akaweka mtoto chini, mtoto akabadilika akawa nyoka. Maandalizi yanakuwa vipi na anakubalije mpaka kuweka nyoka mgongoni?
Yaani maandalizi yanakuwa hivi, yule anakuwa yuko kwenye chama chetu, huyo muhusika.
Huyo mhusika.
Kwa hiyo pale tunafanya kama, yani tunawafanya watu kama kiini macho. Lakini pale kumbe tumetumia nini? Uchawi.
Wao wanaona ni joka, wanaona mtoto, kumbe ninyi mnaona ni joka.
Wao wanaona ni mtoto, lakini sisi tunaona ni joka. Na ndio maana watu wengi wanakuwa wanafanyeje? Wanaamini.
Aisee, mbona hatari sana hii. Kwenu vipi inachukua ugumu kiasi gani mpaka hilo tukio kukamilika?
Lazima linachukua muda. Maana huwezi kuchukua tu jambo kama hilo, hilo jambo ni kubwa. Kwa hiyo tunakuwa tunaliandaa. Kwa sababu sisi tunakuwa ni chama kimoja. Hata yule aliyembeba yule nyoka ni chama chetu wenyewe. Cha kichawi.
Na maandalizi yake yanakuwaje? Yaani kuna watu special ambao mmewaandaa, labda mnafanya promo kama hivi tunavyoona Simba na Yanga wakiwa wanacheza, kuna promotion. Mechi kubwa hizi tunaona kuna promo kwamba njooni uwanjani, njooni mshuhudie. Maandalizi yake yanakuwaje? Kuna matangazo yote mnatangaza kwamba leo siku ya leo kutakuwa ni siku ya miujiza, njooni, njooni waumini wa Mungu, au ni waumini tu wenyewe ndo wanaambiwa tu kanisani kwamba kuna tukio kubwa leo linaenda kutendeka?
Hawaambiwi, hakuna anayeambiwa. Unajua sisi binadamu wengi tunakimbilia kwenda kwenye miujiza. Yaani kwa mfano muujiza fulani, kwa mfano kama ule wa yule mtoto ambaye aligeuka kuwa nyoka. Wengi waumini wengi walijaa kanisani kwetu ili kuamini kwamba kanisa fulani ukienda unapona, unaenda unapokea uponyaji. Na sasa ili tuwateke waumini lazima tufanye hivyo mchongo, na hatupigi promo kwamba eti Jumapili hii kwamba mje kwamba kuna muujiza. Hapana, tunatafuta mtu, tunampanga, tunamwambia sikiza nikwambie kwamba utaingia kanisani kwetu unaumwa hoi, Lakini yule mtu kumbuka yuko kwenye chama chetu, sio mtu tu from nowhere tumemchukua tu au tumekuja kwako wewe tukakwambia hivi na hivi na hivi. Hamna. Tunajuaje kwamba yale mambo utayapokeaje? Hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko kwenye chama chetu na yuko kwenye chama cha uchawi.
Anyway, swala la kizushi. Kwa nini mlifikiria joka kuwa mtoto na kwa nini hamkufikiria kiumbe kingine tofauti na joka?
Tulifanya vile kutokana ili watu wajue kwamba kanisa lile ni la kweli, sio la uongo. Na kweli tulipokea waumini wengi, walikuwa wanafurika watu wengi kwenda kuja kusali pale.
Kwamba unataka kuniambia joka ndo kiumbe pekee chenye miujiza?
Kumbuka joka ni shetani, unajua. Na kazi zetu sisi tunazifanya kishetani.
Kumbe mliamua kumdhihirisha shetani ndani ya kanisa.
Kwa hiyo inabidi ufanye kazi za kishetani kwa sababu na utumie vyombo vya kishetani. Maana nyoka ni shetani na amelaaniwa. Sijui umenielewa. Yule kalaaniwa. Kwa hiyo tumefanya vile ili tutafute waumini na kweli tuliwapata.
Swala la kizushi pia, katika kamati yako wewe ya maandalizi ya haya matukio ya mchongo, mlikuwepo wangapi?
Tulikuwa wengi.
Hauoni kama hao wengi walikuwa wanamharibia mchungaji CV yake, kwamba wanaweza wakavujisha siri kwamba ninyi mnaoamini hawezi wakatoboa siri ya kanisa?
Na tulikuwa hatuwachukui karibu na kanisa, yani maeneo yale. Tunachukua hadi mkoani huko. Tunagharamia wanakuja.
Kwa mfano yule mama wa joka, tunaamini gharama nyingi sana ilitumika pale katika maandalizi. Yeye alilipwa shilingi ngapi mpaka kutimiza hilo tukio?
Yule alilipwa 2,300,000. Ni pesa nyingi maana hata kazi aliyoifanya ni kubwa.
Beba tu joka mgongoni na kuweka pale kanisani.
Ni kubwa sana, tukio kubwa sana. Kwa hiyo tulimpa pesa yake, lakini mimi nilikuwa nafaidika kwa sababu mchungaji alikuwa hajui pesa ambazo, kwa sababu mimi niliongea na yule mama nikamwambia mimi nitakupa 2,300,000, lakini kwa mchungaji nilienda kusema kwamba 3,000,000. Kwa hiyo mimi nilikuwa nanufaika sana, yani nilikuwa napata hela. Yani nilikuwa napata hela sana.
Bana, inasikitisha sana. Lakini ndio hivyo, inabidi tukubaliane na ukweli. Mama Hasani, mimi naomba niulize swali langu, swali la kizushi pia. Hiyo video mimi niliona ya yule mama anaingia kanisani, baadaye akaambiwa na mchungaji weka mtoto pale, akamweka mtoto akabadilika kuwa joka. Huyo mama aliingia kanisani wakati huo wenzake wapo kanisani. Alikuwa amekaa wapi muda huo? Alikuwa yuko nje au alikuwa mbali na eneo la tukio? Alikuwa au mnakuta mmemwandaa tu sehemu, kaa hapa, baada ya dakika kadhaa utaitwa?
Yani huyu wale wakija wanakaa mbele na tunakuwa tumeshapanga majina yao. Kwa mfano kama ule mama wa joka alikuwa anaitwa Mama Sinduna. Kwa hiyo tunaita kwamba nani ana matatizo, mtu labda nani anatoka, ndo katoka Mama Sinduna yule, ndo akawa anaombewa pale. Mwisho wa siku lile joka yule mtoto akaja akageuka joka, lakini ni mtu ambaye tulikuwa tumeshampanga na jina lake tulikuwa tunalijua.
Bana, hii ni kazi. Lakini kiuhalisia sisi tuliona mtoto ananyonya. Na kweli alikuwa ananyonya kabisa. Uone joka alikuwa anamnyonya hadharani mama wa watu.
Sasa pale ni ndio mchongo tunaosema ni mchongo. Yani pale unatakiwa kufanya, yani ukimdhihirisha shetani unatakiwa ufanye kazi za kishetani kweli kweli mpaka zikuingie, yani zikuingie. Kwa sababu kama kunyonyesha alikuwa ananyonyesha kweli na alikuwa ananyonyesha joka kweli.
Tunajua enzi hizo kulikuwa na wewe ulikuwa bado mchanga. Ulikuwa bado haujaiva kabisa katika hiki chama chenu. Ndio kwanza ulikuwa unajitafuta. Vipi sasa kuna waganga? Tunaamini waganga walikuwepo pale. Wale waganga huwa mnawatoa wapi kwa ajili ya kuweza kufanikisha hili tukio lenu?
Tulikuwa tunatoa huko mbali huko. Mbali tulikuwa tunatoa, ndo wanakuja wanatusaidia.
Kwa hiyo wao kazi yao kubwa ni nini? Kazi kubwa kabisa ni nini? Kutengeneza miujiza au na kumsaidia mchungaji kumwongezea nguvu?
Walikuwa wanamsaidia kumuongezea nguvu mchungaji na kutengeneza hiyo miujiza. Yani pale ukiingia wewe unaona kweli ushuhuda ule pale, yani ule mtu kweli anaumwa, yani ule anaumwa muda wote saa yote anakufa.
Lakini cha kushangaza mchungaji akipiga maombi mtu ananyenyuka. Kwa hiyo Jumapili wanakuja wengi, maana wewe utatoka pale na ushuhuda, utaenda kumwambia mwenzio, wewe mwenzangu, hey, leo mtoto amegeuka nyoka, yani mtoto amegeuka nyoka leo. Mchungaji kaomba. Kwa mwisho wa siku ule mchungaji anapata watu wengi na tulipata waumini wengi. Na tulikuwa tunaishi maisha mazuri kwa kupitia sadaka za watu, maana mtu anatoa hela.
Tunajua mchungaji alikutaka ukakataa, ukawa unachuki naye. Vipi baada ya kuonja utamu utamu wa kanisani, baada ya kuonja yale maslahi aliyokuwa anakupatia, chuki iliendelea kuwapo?
Haikuendelea manake alivyogonga mwamba hakunifuatilia tena. Kwa hiyo alinichukulia kama kiongozi wa nani, kama mfanyakazi wake, na mwisho wa siku nilimwambia kama utaendelea kunifatafata nitaweka haya mambo yote hadharani. Na kweli alivyoona kwamba nitaweza nikaweka haya mambo yote, maana mambo mengi nilikuwa nayajua, akaachana na mimi, akawa sasa tunaheshimiana kama kawaida.
Swali la kizushi, mchungaji bado yupo duniani mpaka hivi sasa?
Amekufa isi, ametangulia mbele za haki.
Watumishi wake ambao unawafahamu hata wachache?
Wapo, siwezi kuwataja.
Hauoni kama hii habari wakisikia watasikitika sana?
Kwani ni ya uongo, si ya kweli.
Kanisa bado lipo mpaka hivi sasa?
Kanisa limeshachukuliwa na mtu mwingine,
Na yeye anaendeleza vile vile,
na yeye anaendeleza mapigo yale yale.
na siri zinajulikana.
Zinajulikana.
Bana, kuna mambo mengi sana makanisani huko, inabidi tuwe makini sana. Mama Hasani, sasa inakuwa hivi, sisi ile video hatukuiona vizuri mwishoni. Lile joka lilichukuliwa likaenda wapi pale? Maana tuliona baadaye mara moto si mara nini, tulichanganywa in short, ikawa imeisha hivyo. Lile joka linachukuliwa linaenda wapi ili kuweza kulitoa pale kwa waumini na waumini waweze kuamini kuwa hili joka limeenda sehemu fulani?
Baada ya maombi, mtoto aligeuka kuwa joka. Joka mwisho wa siku si maombi akapigwa, lile joka likapotea. Kwa hiyo lilirudi kule kule. Kwa hiyo litatumiwa na mtu mwingine.
Kwa joka liliondoka pia kwa njia ya miujiza. Sasa huoni kuwa iliwatisha zaidi waumini?
Haikuwatisha ila ilituongezea sisi kuwa na waumini wengi, kwamba imani iliongezeka katika lile kanisa.
Kaushauri ka haraka haraka, kwa nini msingeliua lile joka pale hadharani? Yaani akapiga maombi na joka likafa, watu wakaamini kuwa hapa ili imekufa, tunaenda kulichoma moto.
Sasa joka la mizimuni unaweza kulipiga. Wewe unatafuta kufa. Kwa lilipotea.
Kwa hiyo hayo majoka yapo sehemu maalum yameandaliwa kwa ajili ya hizo kazi, au ni joka lolote tunaweza ukalichukua ukatoa meno tu na ukapigia kazi?
Wewe unataka kanisa waumwe na nyoka sasa. Lile ni liko maalum. Yapo kadhaa maalum kwa ajili ya kwenda kutoa ushuhuda wa uongo kwenye makanisa.
Sehemu gani hizo ambapo mnaenda kuyachukua madude?
Kuna sehemu tunaenda kuchukua.
Zipi hizo?
Mbali kidogo.
Faidisha mashabiki wako bana, waambie.
Mbali mbali mbali.
Hawezi ukasema. Bana mtazamaji, yanayoendelea makanisani, sisi tupo na Mama Hasani. Mama hajai kutuficha ukweli. Mama Hasani, unawaambia nini sasa watazamaji wako?
Nawaambia watazamaji wangu kwamba wanajua kanisani mimi sijapita, mimi nimepita kote. Uchawi nimepita, makanisani nimepita, ushuhuda wa uongo nimetoa, yani kila kitu, yani kila kitu. Kwa hiyo wasije wakaona kwamba labda ninachoongea ni cha uongo, ni cha kweli kabisa. Makanisa mengi yanatoa yanatafuta michongo ya watu, wanatoa ushuhuda wa uongo. Na hiyo tabia waache. Kama wameamua kusimama na Mungu wao, wasimame na Mungu wao. Lakini kama wameamua kwenye nguvu za giza, wasimame kama mimi kwenye nguvu za giza, waache kuwadanganya waumini.
Swala kizushi, Mama Hasani kaamua kusimama kwenye nguvu za giza. Je, huku hauwezi ukarudi tena?
Naweza nikarudi muda wote, saa yoyote.
Mpaka utendewe nini uweze kurudi?
Mpate kwanza hela.
Mungu hakuandikii barua. Mungu anaweza akakupa dakika yoyote ile. Upo tayari kurudi?
Basi haina shida, akinipa mimi narudi.
Yale majoka yaliyopo ndani utayaachia kweli?
Nayaacha.
Yale yanaotema hela?
Maana hapa mimi napambanisha Mungu na shetani. Atakayewahi kunipa basi naenda kwake.
Bana, Mama Hasani anamaliza kutupatia ushuhuda wa namna walivyobadilisha mtoto kuwa joka. Sisi tupo naye sambamba, ana matukio mengi, mwendelezo wale tukio lake yeye na mchungaji, tutakujuza nini kinachoendelea, maana sisi sote ni marafiki. Asante.